Leo nitazungumzia jambo moja kubwa sana ambalo litaweza kukusaidia wewe ambaye mara nyingi sana kila unapozungumza jambo lako halifanikiwi ama kila jambo ambalo unalizungumza hauwezi kulitimiza. Karibu sana, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe, lakini pia una share kwa watu wengine ambao unatamani wajifunze madarasa yangu ambayo ninaweka kila siku. Kitu pekee ambacho kinakufanya wewe usiweze kufanikisha jambo lolote lile kwenye maisha yako ni kuto kukaa kimya, kuto kutunza siri zako. Yaani jambo lolote lile unalotaka kulianzisha, basi lazima umwambie kila mtu. Unataka kununua nyumba, utamwambia kila mtu. Unataka kununua gari, unataka kununua uwanja, unataka kuanza kujenga, unataka kuanza shule, unataka chochote kile unachotaka kukianza, wewe lazima ukiseme. Nataka kukwambia kwamba hutakiwi kumwambia mtu yoyote yule jambo lako unapolianza, ila pindi utakapolimaliza hilo jambo lako, basi unaweza ukawaambia kwamba nilikuwa nafanya kitu fulani, nilikuwa najenga nyumba, nimeshapata mchumba anataka kunifanyia sasa hivi process zote. Kwa hiyo pale unawapa taarifa ambayo tayari imesha kamilika kila kitu, kwamba wanataka kuja, labda kama ni nyumbani, basi wanataka kuja kujitambulisha kesho kutwa. Yeah, inatakiwa ufanye mambo kama hayo. Usizungumze kwa mtu yoyote yule, hata kama ni mtu ambaye unamwamini kupita kiasi. Usije ukazungumza jambo lako lolote lile kuanzia leo hii, kwa sababu mara nyingi sana mambo hayaharibiwi kwa sababu ya yule mtu ambaye unamwambia labda amekwenda kuyatangaza tu. Hapana, huwa tunasema kwamba kuna baadhi ya vitu huwa vinaendelea kwenye maisha yako, kwenye ulimwengu wa kiroho bila wewe kujua kabisa. Inawezekana kabisa kuna spirit fulani zinakufuatilia na zile spirit haziwezi kuingia ndani ya moyo wako, zinasubiri wewe uzungumze. Utakapozungumza basi zile spirit zinaweza zikafanya kitu chochote kile, ama limonti zozote zile zilizowekwa kwenye maisha yako. Unajua wakati mwingine unaweza ukawa unatembea kumbe unafuatiliwa bila kujua. Mtu anataka kujua mipango yako, anajua unataka, yani anataka kujua unafanya nini, unawaza nini, lakini hawezi kujua kama umekaa kimya. Endapo utazungumza, unaweza ukaja kumlaumu ndugu yako, unaweza kuja kumlaumu baba yako, unaweza kuja kumlaumu mama yako, unaweza kumlaumu mtu yoyote yule, lakini shida inakuwa ni kwako wewe mwenyewe ambaye umezungumza. Kwa hiyo hakuna mtu anayeweza kuharibu mipango yako endapo utakaa kimya. Kwa hiyo jifunze kunyamaza, jifunze kukaa kimya, jifunze kufanya mambo yako kimya kimya, jifunze kuwa surprise watu kwa jambo lako lolote lile ambalo unataka kufanya. Utaona mabadiliko makubwa sana kwenye maisha yako, na ipo siku utakuja kukumbuka na kunishukuru kwamba kuna kitu fulani ulishaniambia na hiki kitu kweli nimekifanyia kazi, basi kimenisaidia. Jitahidi sana, jitahidi sana. Kuna watu wengine huwa wana tabia ya uchokozi. Yani kuna baadhi ya watu huwa wana tabia ya kuuliza maswali fulani ya kisaikolojia ambayo unaweza ukajikuta umeongea kila kitu bila kujijua, baadaye ndio unakuja kushtuka, hey, hivi kumbe nimeshazungumza hivi, au kumbe mimi nimeshaongea hivi. Sasa tunasema kwamba jihadhari sana na watu wa design hiyo. Endapo labda utakutana na mtu kama huyo, pendelee kama unataka kwenda kuonana na mtu ambaye unashindwa kujicontrol, chochote kile unakuta ongea naye, ni lazima uonane naye, basi jitahidi kutumia karafuu kumung'unya mdomoni, ama jitahidi kutumia kitunguu saumu kumung'unya mdomoni wakati unakwenda kuzungumza naye jambo lolote ile. Kama unajua kabisa hautaweza kutunza kifua chako mbele ya huyo mtu, jitahidi kufanya hivyo. Na wakati mwingine unaweza ukafunga kwa sababu hiyo, unaweza ukamwomba Mwenyezi Mungu akusaidie uweze kunyamazisha kinywa chako, maana wengine huwa hamwezi. Yani utajipromise kwamba leo lazima nianze ili zoezi kwenye maisha yangu, sitazungumza kitu chochote, lakini inapelekea unashindwa, unajikuta umeshazungumza. Kwa hiyo jitahidi kufanya dua ambazo zinaweza zikakusaidia kuleta utulivu ama kunyamazisha koo lako liweze kutulia ama kinywa chako kiweze kutulia, yani uwe na ustahimilifu kuweza kutulia. Ama unaweza ukaanza kujifunza kwa kuimba. Wakati mwingine unaweza ukawa unaimba, wakati mwingine unaweza kuwa unaenda unatafuta sehemu tulivu, unakaa mwenyewe, unaanza kujizoesha ile hali ya utulivu, unakaa tu sehemu tulivu, labda kwenye maji tu, kwenye miti tu, unajitahidi, unakuwa unafanya hivyo. Kadri siku zinavyozidi kwenda, utaanza kujiona unakuwa na utulivu wa hali ya juu, utaanza kuona kwamba huwezi kuzungumza bila kufikiria kitu. Yani kabla ya kuzungumza utaanza kujiona kwamba ngoja kwanza nifikirie, yani kunaanza kwanza kujiuliza ndani yako, nataka kuzungumza kitu fulani, wakati labda zamani ulikuwa unazungumza tu kwamba ngoja nizungumze, yani unajikuta umeshazungumza. Kwa hiyo najaribu kusema jitahidi Kutuliza kinywa chako, jitahidi kutuliza koo lako, jitahidi kuwa na utulivu, kila kitu kitatimia kwenye maisha yako. Utashangaa na ni ajabu, utaona maajabu makubwa sana. Kwa hiyo hicho ndio kitu pekee ambacho unaweza kufanya wewe ukatimiza kila kitu. Na wapendele sana kwa watu ambao tayari wameshajaribu kitu kama hiki, wanaweza kutuandikia hapo chini ya comment tangia wameanza kukaa kimya, ni kitu gani kimetokea kwenye maisha yao.